Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa vitabu vyangu, inshallah taala namshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kunijalia mambo mazuri ya kupendeza na ya kuwapendeza nyinyi pia mabeja sana. Na pia vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia hikma kwa mitihani inayo nikuta ya hapa na pale. Unajua, mtu unapotaka kuinuka basi maadui huwa wanakuwa wengi, lakini hatima yake maadui hao huwa wanaishia pabaya. Asante sana. Kuna wale wapenzi wa vitabu, madawa mbalimbali na kila kitu. Duka la Lozana nimelifunga kwa muda, lakini inshallah taala tarehe 30 Mwenyezi Mungu akipenda nitalifunga, kwa sababu kuna vitu ninaongezea, nataka nitie mgogo. Kuna kitu nimewaandalia, kitu kizuri sana, mgogo wa juu na chini kwa ajili ya mvuto wa biashara. Wale wenye vilinge, sasa mivuto imepatikana, hakuna kwenda kutafuta mafuta Naija, hapana, ni kwa Babu Haji. Mpira wa Babu Haji, mpira wa Babu Haji nataka iwe ni gumzo hapa, iwe ni gumzo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kama una biashara yako, una shughuli zako mbalimbali, una duka lako, una hoteli yako, unaweza ukachukua mgogo wa chini na juu. Mgogo huu ni mzuri sana na ni hatari sana katika kuvuta wateja. Pia unapopewa mgogo huu unapewa na dawa kwanza ya kusafisha mahali unapotaka kuweka ili pawe safi na salama. Asante sana. Mada yangu ya leo inasema jinsi ya kusafisha mwili na kuondosha mikosi katika mwili, kwa sababu watu wengi sana wanataka kusafisha nyota zao, miili yao iwe safi, mambo yao yakae buruburu, yakae vizuri, lakini wanakosa ni wapi twende na ni jinsi gani tufanye ili kuweza kuondosha mabalaa hayo. Kitu cha msingi cha kuangalia na kufanya ni kwamba ni lazima ujue kwamba unapotaka kusafisha nyota au mwili, kanuni yake ni ipi. Hii ni kanuni ya kusafisha mwili na kusafisha nyota. Hivi vitu viko mara mbili. Hivi vitu vina majibu mara mbili tofauti. Waweja sana. Sasa kuna wengine unakuta kwamba ana nyota ya konokono. Nyota ya konokono ina maana yeye anapoenda sehemu, labda anafanya kazi kwa mtu, akiona hajapewa mshahara siku ya kwanza, siku ya pili, kabeba laptop huyo kakwapua, kaondoka. Sasa wale watu wana asili ya nyota ya konokono, wanapotoka wanaacha dosari. Namna hiyo maisha hayo ni mabaya. Inna batsha rabbuka lashadid, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu adhabu kali kwa watu wasiokuwa na subra. Unaona sasa, mwili unaweza ukawa ni mchafu, ukawa ndio unakusukuma kufanya mambo haya, ukaanza kusingizia shetani alinipitia. Sasa shetani alikupitia, mbona hujanya barabarani ukasema shetani alikupitia? Kuna wengine tena wanaanza kutafuta wateja, Babu Haji pembeni pembeni, mimi bwana ndio mwenyewe, yule ni mwanafunzi. Wewe kwako ulikuwa unafanya nini? Kwake ulikuwa unafanya nini? Umeenda kama mwanafunzi kufundishwa, maadili yako yakawa mabovu. Mtu unaenda kumuosha, unamuosha uchi wa mnyama, ni mke wa mtu, unataka tena umfanyie mambo fulani fulani. Ukitimuliwa unaanza kusema mimi bwana nilikuwa mimi ndo namfundisha yule toka mwaka 1992 ninatibu. Walioko mkoa wa Mara wananijua, walioko wilaya ya Bunda wananijua, walioko Musoma, Isenye, Motukeri, Nyamongo, unaona bwana, kwenda mpaka sehemu za Silali, Tarime, huko mimi ndiko nimeanzia kazi. Baada ya mizimu kunitoa Sengerema, Nimetoka kwa mguu mpaka Bunda, mashahidi wanajua. Umeona, nimeanzia kazi kwa bibi yangu na yeye akiwa ratibu. Nimetoka pale nimeenda sehemu moja inaitwa Maburi Butanga, huko kwa Wakuria, nimepiga kazi. Nimetoka hapo nimeenda Silali, nimepiga kazi. Nimetoka hapo nikachukuliwa na mama mmoja wa Kiarabu, wapi pale Kenya, Nakuru. Nimekaa miaka 4 Kenya. Unaona bwana eh? Sasa pale ninapambana na visiki vya ajabu, na kipindi hiko nilikuwa kadogo dogo kweli. Nilikuwa halafu kalevi vibaya mno, mtu akikununulia 200 3 au unampa vitu, na nilikuwa bingwa sana wa njozi na kutabiri. Mpaka leo hii watu wanasema oh, kaleka mtu, wengine wanazusha kalishakupa, wengine wakikuona na kupigia simu nakupa asante. Asante nyingine ni za miaka 20 iliyopita. Bado mtu leo hii anasema ah, huyu bwana huyu namna gani? Sio hivyo, huwezi kujua mtu kapita wapi. Niger nimefika, Kongo nimefika, Burundi nimefika, umeona, na Kivale kule kwetu Uganda nimefika. Kuna bingwa mmoja alikuwa kule mkimbizi, kwa sababu ukifika kule na Kivale kule kuna kambi ya wakimbizi pale. Ilikuwepo gogo moja kutoka nchi za wenzetu, hatari sana. Sasa utawezea wapi wewe? Unajua kusoma Qul Huwallahu, unasema mimi tayari ni bingwa. Wapo mabingwa wa kitabu. Hata Babu Haji sio bingwa, kuna wengine watu hawajulikani, lakini ni mabingwa wa kitabu kupita kiasi. Sisi tunaiga bwana. Kwa hiyo na nyinyi wezi mna vitokozi wadogo wadogo na wenye kuwa na tamaa za kujiita mganga wakati bado hujafika. Fanyeni kwanza kuiva, halafu kuwa na desturi ya kitu usichokijua, sema hiki sikifahamu. Kazi itakwenda vizuri sana. Nenda kama rafiki yangu mmoja, ana yeye mawaidha yake akitoaga ni kusema tu mambo fulani fulani. Wameja sana. Asante sana. Mada yangu ni kwamba ni nini kinasababisha mikosi na jinsi gani utaweza kuondosha mikosi. Hii itakuwa na part 1, part 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Itaenda namna hiyo. Lakini kwa leo nitaelekeza mambo machache. Tukutane tena katika clip ya pili ili kuweza kupata uhondo zaidi. Clip ya tatu nawapa uhondo zaidi na zaidi. Clip ya nne nawapa uhondo zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni sana. Naitwa Babu Haji, napatikana Dar es Salaam, Buguruni, Malapa. Asante. Na pia ninataka kusema kwamba kuna watu tunasema nyota zako zimechukuliwa. Huu ni usemi ambao tunao, lakini mimi kivyangu sina uhakika nao sana, kwa sababu nyota yako ikichukuliwa, wewe unabaki msukule. Msukule anaweza akasema nyota yangu imechukuliwa, bali nyota inafungwa, kivuli chako kinafungwa, kinadhibitiwa mpaka inafika kiasi cha kwamba riziki yako inakuwa ni ngumu. Kila unachokifanya kinakuwa ni kigumu. Sababu katika vitabu vyangu nadhani kitabu hiki cha miujiza, katika kitabu hiki kuna sehemu nimetoa jinsi gani unaweza ukaidabo nyota yako na kuirudisha kama imechukuliwa. Lakini sio kwamba mtu anaichukua, hapana. Anaweza akakuhamishia ile kivuli chako wewe, asili yako wewe uliozaliwa nayo. Ndio maana unakuta kwamba mtoto mwingine unaweza ukamzaa ukamwita jina akalia sana mpaka umbadilishie, kwa sababu lile jina haikuwa asili yake. Ndio maana ukitaka kuipata vizuri nyota ya mtu, nature ya mtu, wameja sana, inatakiwa utizame kwa kutumia jina la kuzaliwa ulilozaliwa pap ukaitwa. Kama uliitwa Manumbu, kama ukaitwa Mwamsopile, kama ukaitwa Mwapondere, ukaitwa Manumbu, ukaitwa nani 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 huyo Nyafuru, Nyasato, ukaitwa Madebe. Hilo ndilo jina lako la kutizamia Jina la mama alizaliwa akaitwa nani, ndilo jina lako. Unaweza ukapata vizuri ni namna gani uweze kufanya, ni jinsi gani unaweza kufanya kurudisha nyota yako kama imehamishwa na kuwekwa katika makaburi. Kile ni kivuli sasa, imehamishwa ikawekwa katika kivuli. Necha yako imehamishwa ikawekwa katika kaburi, katika njia panda, katika jalalani, katika choo. Ni jinsi gani unaweza kufanya? Inshallah, tizama klipu ya pili, ni jinsi gani unaweza kufanya ili kuweza kurudisha asili yako katika mwili wako, na ni jinsi gani unaweza ukaidabo asili yako katika mwili wako. Sasa clip tunazianza upya, ina maana sasa vipindi vinaanza upya. Nitaanza kufundisha ni dawa gani unaweza ukaitumia ili kuweza kurudisha asili yako wewe mwenyewe. Na kuna mti ambao nitawaelekeza kwamba mti huu ni mti ambao unaweza kukurudishia asili yako. Mti wenyewe ni huu hapa, lakini nitawashereheshea kwamba huu mti utaufanya namna gani ili kuweza kurudisha asili yako. Mti huu una siri kubwa sana. Una uwezo mti huu wa kulipa kisasi, una uwezo wa mti huu kumfanya mtu kuwa zuzu kama ni adui, lakini usije ukafanya ovyo ovyo utakadimishwa. Sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan hataki mambo ya ujinga. Anakuambia ukifanya mambo ya upendo na mkamata mtu nenda na risiti. Mke wangu nimemkamata, risiti unayo? Sina risiti. Tumekaa naye miaka 3. Mlikuwa mnafanyaje? Tulikuwa tunakadimikiana tu. Business case. Asante sana. Wapeje sana. Nadhani inshallah mmenielewa vizuri. Katika clip inayofuata ya namba 2 sasa ninaanza kufundisha ni jinsi gani utumie huu mti ili kuweza kurudisha asili yako. Wale ambao hamjasikilabu, msikilabu kacheni haka. Halafu mkashare kwa watu ili tuwe wengi. Mnanipa na mimi munkari kwa kufanya sasa mavitu. Waweja sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pia msikose kitabu cha Shikeli namba 3 kimetoka namba 3 kimetoka kwa gharama shilingi 20,000 tu. Kina uchawi wa kutumia shikeli. Unaweza ukatumia shikeli tu ukatibu, ukatumia shikeli ukavunja kitu, ukatumia shikeli ukatengeneza kitu, ukatumia shikeli na ukaamsha dude. Anasemaga Gwajima rafiki yangu kwamba unaamsha dude. Unaweza ukatumia hivyo vitu na ukaamsha dude. Ndugu zangu wale ambao hamjakata vibali, kateni vibali, fateni sheria bila shuruti. Waweja sana.